UFAHAMU UWANJA WA MARUMO GALLANTS wa The Royal Bafokeng. Bwana, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans Jumatano kinatarajiwa kukipiga dhidi ya Marumo Gallants ukiwa ni mchezo wa hatua ya pili ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya mchezo wa kwanza kumalizika kwa Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Lakini hapo kesho katika mchezo huo unatarajiwa kufanyika katika uwanja wa Marumo Gallants ambao unafahamika kama The Royal Bafokeng ambao unapatikana huko Rustenburg nchini Afrika Kusini. Uwanja huo wa The Royal Bafokeng umefunguliwa rasmi mwaka 1999 ambapo mara baada ya kufunguliwa uwanja huo ulikuwa unachukua mashabiki wachache, lakini uwanja huo ulitanuliwa rasmi katika ile michuano ya kombe la dunia mwaka 2010 ambapo Afrika Kusini ilihodhi mashindano hayo mwaka 2010 na Hispania kuibuka mabingwa wa michuano hiyo wakiifunga timu ya taifa ya Uholanzi kwa bao 1-0. Hivyo uwanja wa The Royal Bafokeng Stadium unapatikana huko katika kijiji kimoja ambacho kinaitwa Lokeng ambapo kiko ndani ya jiji la Rustenburg. Kijiji hicho cha Phokeng kinapatikana kwa kupatikana kutoka kilomita 13 kutoka katika jiji la Rustenburg. Hivyo kwa Dar es Salaam na Rustenburg ni kama Dar es Salaam na Morogoro. Hivyo Yanga hawatakuwa mjini bali watakuwa ndani ya mji kidogo. Hawatakuwa ndani ya mji, watakuwa katika senta moja ambayo inapatikana huko Rustenburg ambapo kijiji chake kinaitwa Phokeng, ambapo uwanja huo unapatikana wa Royal Bafokeng, ambapo uwanja huo una historia kubwa katika ile michuano ya kombe la dunia ya kule nchini Afrika Kusini. Wapo watu ambao wanasema kwamba Yanga wamepelekwa mapolini, Yanga wamepelekwa katika uwanja mbovu, lakini uwanja huo una historia kubwa zaidi ya kuandaa michuano ya kombe la dunia mwaka 2010. Fikiria uwanja ambao umeandaa kombe la dunia unaweza kuwa vipi ni mbovu, ambapo uliweza kutumika katika michezo ile ya hatua ya mwanzo ya makundi ya kombe la dunia mwaka 2010, na mchezo ambao ulikuwa mkubwa kuandaliwa katika uwanja huo wa The Royal Bafokeng ulikuwa ni mchezo kati ya USA dhidi ya Ghana, kwa maana ya Marekani dhidi ya Ghana. Katika mchezo huo Ghana iliibuka na ushindi wa mabao 2-1, mabao yaliyofungwa na Asamoah Gyan pamoja na Kevin Prince Boateng kwa wale ambao wana kumbukumbu nzuri katika michuano hiyo, huku bao la Marekani likifungwa na Landon Donovan ambaye kipindi hicho alikuwa anakipiga katika klabu ya Everton. Hivyo uwanja wa The Royal Bafokeng ndio huo ambao kwa sasa unaweza kuchukua mashabiki 42,000 ambao wamekaa kwenye siti, lakini kwa wale ambao watakuwa wanasimama simama basi unaweza kufikisha mpaka mashabiki 50,000 kwa wale ambao watakaa pamoja na kusimama mashabiki 50,000. Na katika kombe la dunia mwaka 2010 katika mchezo kati ya Ghana dhidi ya Marekani, licha ya uwanja huo kuchukua mashabiki 42,000 lakini waliingia mashabiki 50,000, jambo ambalo utaona ni kwa kiasi gani kwamba uwanja huo unaweza kuchukua mashabiki wengi. Hivyo hapo katika huo uwanja ndipo utakapopigwa mchezo kati ya Yanga dhidi ya Marumo Gallants au Marumo Gallants dhidi ya Yanga, ambapo katika uwanja huo Marumo Gallants wamekuwa na rekodi nzuri ama kubwa ya kupata matokeo mazuri, ambapo waliweza kuibuka na ushindi katika mchezo uliopita dhidi ya FC Pyramids ya Misri katika mchezo wa kufuzu hatua ya nusu fainali, ambapo walimfunga Pyramids bao 1-0. Mara baada ya Pyramids kufungwa pale, sasa Yanga wanaingia katika uwanja huo. Je, watafanikiwa kuibuka na ushindi? Lakini huo ndio uwanja wa The Royal Bafokeng. Unaweza ukaufahamu uwanja huo wa The Royal Bafokeng ambapo utatumika kufanyika mchezo kati ya Yanga dhidi ya Marumo Gallants, mchezo ambao ni wa mzunguko wa pili wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga wanahitajika kupata ushindi wa bao 1-0, 2-0 ama kutoa sare ya mabao yoyote ili kuweza kusonga mbele, lakini wanaweza pia wakapoteza kwa uwiano wa bao moja yasiwe mawili ili kuweza kusonga mbele, kwa maana ya 2-1, 1-0, wakishinda 3-2, 4-3, 5-4, 6-5, 7-6. Yote hayo yanaweza kumfanya Yanga kuweza kusonga mbele. Kila la heri wananchi katika mchezo wenu marudiano huko Afrika Kusini.